Na mtazamaji, zaidi ya watu 95 zaidi wameaga dunia kutokana na ajali za barabarani kufikia Julai tarehe 15 mwaka huu ikilinganishwa na mwaka 2023. NTSA inasema ipo haja ya kuimarisha usalama barabarani hasa kipindi hiki cha likizo ambapo wanafunzi wanaporejea nyumbani, na aidha magari zaidi ya 10 yalikamatwa katika shughuli hiyo kwa kukosa kutimiza vigezo vinavyohitajika barabarani. Mwanahabari wetu Fatma Bugu anaarifu zaidi.
Mamlaka ya NTSA imeanzisha operesheni usalama barabarani ikikagua magari madogo kwa makubwa kuhakikisha usalama wa abiria hasa wanafunzi wanaporejea nyumbani. Katika shughuli hii magari zaidi ya 10 yalishikwa kwa kukosa kutimiza sheria za kuwepo barabarani.
Especially now that tuko na watoto ambao wanasafiri kurudi manyumbani kutoka shuleni, tunahakikisha kwamba magari haya yanaendeshwa kwa mwendo ambao unaofaa, yanabeba watoto ambao ni idadi inayofaa na pia iko katika hali ambayo inafaa.
Shughuli hii pia ililenga kuelimisha wanafunzi, madereva na umma kuhusu usalama barabarani ili kupunguza visa vya ajali msimu huu.
Taya zimeisha, magari haiko katika hali mzuri sana, na ndio unakuta majority ama idadi kubwa ndio tumeweza kuyashika na tutapeleka kotini. Na tumeweza pia kuelimisha wale madereva jinsi ya kuweza kuangalia kwamba magari yako sawa kabla ya kuanza mwendo.
Kulingana na NTSA, zaidi ya watu 95 wamepoteza maisha kutokana na ajali za barabarani kufikia Julai 15 mwaka huu, huku ikitaja kuwa tayari imekuwa ikifanya kazi katika maeneo mbalimbali kama vile Kijipwa katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Malindi na Mariakani katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi ili kupunguza ajali za barabarani.
Tumeona idadi ikipungua especially katika Coast Region. Na hii ni jambo ambalo tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaelimisha watu wetu, especially wale ambao wanatembea kwa miguu ambayo ndio idadi kubwa katika takwimu zetu, waweze kuwa waangalifu wanapotembea barabarani.
Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.